Ni mtazamaji wa MTV Mashwishwi TV Tanzania bana, mpaka sasa hivi tuna exclusive siku ya mwananchi, mashabiki wanasemaje? Lakini pia kuna exclusive kutoka pale Msimbazi ambapo mnyama tayari kashaleta mtu bana. Mambo vipi?
Aisha safi.
Kwema kabisa.
Kwema kama kawaida.
Habari ya siku ya mwananchi,
Habari ya siku ya mwananchi ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Tena sana zaidi ya sana.
uzuri uko wapi wakati watu hamna kama mwaka jana?
Una uhakika?
Watu wachache tofauti na siku hiyo mwaka uliopita, mwaka jana.
Leo usalama umeimarika zaidi. Wanataka mtu anayefika maeneo haya hapa awe yuko kwenye foleni. Kama hujafika kwenye foleni ukae ng'ambo kule. Hebu kama unaweza ukainua kamera yako ukazumu huko, hebu inua kamera yako uzumu, uangalie jinsi watu ambavyo wamejaa. Unapokuwa hapa inabidi uwe kwenye foleni na uko tayari kuingia ndani. Na imani ndio nakwambia kwamba kitu kimoja, ukichelewa siti yako utakuta imeuzwa. Mimi sitaki kuingia lawama, nimekukumbusha mapema. Ukichelewa siti yako utakuta imeuzwa. Wananchi leo ni wengi, wameitika kuliko siku zote kuja kumuona Jonas Mkude.
Bana, tukiachana na yote, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna taarifa hizi hapa zimetolewa hivi punde, taarifa za Luis Miquissone tayari kashatua Msimbazi pale, taarifa zimetolewa kabisa na klabu ya Simba. Wewe unazungumziaje? Ni kitu ambacho wananchi nao walikuwa wanatamani kumsajili Miquissone. Zilisambaa kwamba Engineer Hersi yupo kwenye mazungumzo na kijana Luis Konde Boy huyu. Unazungumziaje mwamba huyu hapa?
Kwanza nataka nikuulize swali moja. Una mgeni na huyo mchezaji?
Amefanya mambo sio mgeni, amefanya mambo makubwa kwa klabu.
Wewe ni mgeni na huyo mchezaji? Kama wewe sio mgeni na huyo mchezaji, kwamba Yanga inatumia akili kusajili. Kwanza Yanga jinsi ilivyo, inaweza kumuongelea mchezaji afa haina hata time naye.
Kwa nini muongelee wakati taarifa zilivuma kabisa ndani kabisa kwamba
Shida ambacho tunaiongelea, kwa nini walimuongelea Chama na Miquissone? Wale walitaka kwamba tuwaongelee wale watu ili wale watu wavutike kwa ajili ya kuwachukua. Nakupa hiyo siri. Wale wameomba kwamba tuwa promote ili hawa watuchukue, ili watuongezee mshahara. Yule Miquissone sio kwamba tulimtaka, ila tulimpromote ili hao waseme kwamba huyu akija huko atafanyaje, atakuwa mtu mbaya sana. Ndio maana tukaamua kufanyaje, tukaamua kuingiza ile neno ili wafanyeje, waweze kumvuta wao. Sisi hata time naye hatuna.
Sasa unataka kuniambia kwamba Luis Miss
Hata kwamba wewe unamleta Miquissone Yanga na kuja kucheza namba ya nani?
yule mshambuliaji yule
Mshambuliaji namba ya nani sasa?
namba ya Mayele anakuja kulisi nafasi ya Mayele,
Yule ni winga, sio mshambuliaji. Yule ni winga 11 au namba 7, yule sio namba 10 wala namba 9.
anaweza akachukua hata nafasi ya Morocco.
Morocco unachukuaje na alafu nimwache Skudo wapi?
Escudo anakaa benchi,
Umweke winga ya kule Max unamwache wapi? Kwa hiyo nataka kusema na kiwango kushinda nani kushinda nani huyu Max.
lakini Luis
Au ni mkali kushinda Faridi Musa?
katoka timu namba 1 Afrika, Al Hilal Al Ahly.
Kacheza mechi ngapi?
Yupo kwenye level kubwa yani
Ujue, sikiliza nikwambie, unapoenda kwenye timu kubwa lazima upate namba ucheze. Umemwona Msuva? Msuva si alikuwa kwenye hizo timu kubwa? Si alikuwa anacheza kila siku? Lakini kwa nini Miquissone alikuwa acheze? Kiwango hamna.
lakini
Na ndio maana wakamchukua akampeleka mkopo, na kwenye mkopo kwenyewe kafeli. Uwezo ukamchukua mtu ambaye kwamba unajua kabisa anategemea mguu mmoja. Sasa hivi hiyo mipira ishapita na wakati.
kwa hiyo unazungumzia kwamba mashabiki wa Simba wana furaha kubwa, wanakuambia ubingwa msimu huu ni lazima, sio ombi, kwa sababu tayari kuna Chama, kuna Ngoma pale na pia kuna Miquissone Luis.
Wana furaha ya kumsajili lakini hawana furaha na ubingwa. Yaani wana furaha na kusajili. Unajua nikwambia kitu kimoja, unapoandaa sherehe lazima kuwe na furaha. Ila baada ya sherehe kupita tu unaanza kuwa na huzuni kwa sababu tayari ushatumia vitu vingi, alama nyingi, afu hamna faida ulioipata.
Unazungumziaje sasa Mo Dewji aliwahi kukata tamaa, lakini sasa hivi anakuambia matumaini yapo kwa sababu kasajili wachezaji ambao ni bora na wenye thamani kubwa.
Sio kwamba ashaye kukata tamaa, alisha kusema kwamba nafilisika. Yule pale ashafilisika kweli, kwa anatafuta hela kupitia mitandao. Yule anatafuta hela kupitia mitandao. Mimi nakwambia live. Anaona kwamba ili hapa niendelee, ngoja nipost hiki kitu. Mbona nani kamjibu, mbona hajamrudia kumjibu? Babla si amemjibu? Mbona hajamwambia bwana kwa nini unasema hivyo? Unapokuwa mwanaume gangamala, unapotaka kuingia kwenye kupigana na watu wazima gangamala, usiwe mnyonge. Usiwe kwamba wewe basi ni nani nataka kukata tamaa na kula hasara, ningekuwa nimenunua ndege. Ya nini yote hayo? Kaa Kama umeamua kufanya jambo, fanya jambo. Ulisha kumuona GSM anatamba au anaingia kwenye mitandao? Wale ndo mabosi au tufanye nani? Balesa. Ulisha kumuona kwenye mitandao?
Hata
Wale ndo mabosi hata umjui. Wale ndo mabosi wanaohitajika kwenye mipira.
Kwa hiyo sasa wanyama unawaambiaje pale Msimbazi baada ya kumpokea huyo mchezaji Luis Miquissone?
Cha msingi lawama baadaye hatutaki. Masuala ya kusema tuna maligi hatutaki. Masuala ya kusema tuna maligi tunaenda Zambia tunaenda wapi? Hatutaki. Oh, sijui mnapendelewa, hatutaki. Ndio maana wametoa kipindi cha usajili. Usajili mtu sahihi ambao unamjua, ambao unamuelewa, ambao atakufanyia vizuri, ambao ndo Yanga wamefanya vitu kama hivyo.
Lakini Yanga hawatambuliki kama wamesajili. Ripoti zimetoka TFF lakini pia CAF.
Sasa kama zimetoka TFF basi hawatambulishwi hapa wachezaji. Kama hawatambuliki, kama Yanga hawajasajili wachezaji.